Jina naitwa Nasike Wafula Advocate. Nafanya kazi na Nasike Wafula and Associates based in Trans Nzoia, Kitale Town. Mimi ni wakili wa Mai Media Services East Africa Limited that has been imekuwa inafanya kazi na Mai TV. Niko hapa na director wa Mai TV, director wa Mai Media Services na pia na timu ya Mai TV. Tulikuwa tunajitayarisha kwa hii festival ya Embalu, lakini leo tumegutuka kwamba tumekatazwa kuaccess, yani tumekatazwa kuingia Masinde Muliro Stadium, pahali ambapo Embalu Festival was to take place, ilikuwa ifanyike. Kwa hivyo tunaomba waliokuwa washiriki, tunaomba waliokuja mbele wakaanza kulipa tikiti ya Embalu, tunawaomba wote watulie, waliokuwa wasafiri wasisafiri, waliokuwa wana book ticket tunaomba msiendelee kulipia, na wale walikuwa wamelipia tunawahakikishia pesa zenu hazitapotea. Tunawaomba, tumekuja kuwaambia kwamba tumekatazwa, Mai TV team imekatazwa ku access Masinde Muliro, na kwa hivyo maandalizi ambayo yalikuwa yafanywe kwa Embalu haijafanywa. Wale ambao walikuwa waweke mitambo, TV, hiyo taa na kila kitu ambayo ilitakiwa ifanyike hapo kwa maandalizi, ilibidi watoke kwa Masinde Muliro Stadium. Hii ni kwa sababu my team walipewa communication kwamba wameambiwa watoke na soldiers walikuwa directed, walinzi wa Masinde Muliro waliambiwa wahakikishe Mai TV and the team wametoka, kwa sababu kuna wengine wanaandaa hiyo stadium, wako na event tarehe 15 na tarehe 16. Kwa hivyo tunafanya mazungumzo na serikali yetu ya kaunti ya Bungoma kuhakikisha hii swala imetatuliwa, kwa sababu imekuja kama it is abrupt, yani tumeshtukia, hiyo jambo tulitarajia. Na kwa hivyo tumeona tuadharishe watu kwamba kama ulikuwa unasafiri, tafadhali ngoja kesho kufikia saa 6 mchana tutawaeleza kinagaubaga kama Embalu Festival itaendelea ama Embalu Festival haitakuwa. Na iwapo haitakuwa, waliolipa mtarudishiwa pesa zenu. Lakini kwa sasa tunawaomba mtulie. Wale waliokuwa wanapiga simu na hazijapokelewa na director na the team, ni kwa sababu tumekuwa na hiyo mikutano na county government ya Bungoma, na sisi tunaamini kwa uongozi wa Governor Lusaka, His Excellency Lusaka, kwamba hili jambo litatatuliwa. Mnajua Embalu was to cover, ilikuwa icover county ya Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, Bungoma na Uganda. Kwa hivyo ilikuwa event kubwa kwetu, na kwa hivyo kama wakili wa Mai Media Services East Africa Limited yenye imekuwa inafanya kazi na Mama TV, ningependa kusema tumekuja mbele ili tusipate lawama. Ni vizuri mjue kitu ambacho inaendelea kwa ground. Further communication, yani tutaongea zaidi Kuhusu haya mambo kesho by saa 6.